Mtoro TV.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552496 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya dua, nyiradi na adhkari mbalimbali. Leo tena tumekutana kuelezana mawili matatu yatokanayo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika madarasa yaliyotangulia tulijaribu kuangalia sana kwenye upande wa surati Qadr, inanzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairu min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Hii sura ina faida nyingi tena mno, faida nyingi sana, na miongoni mwa faida tumezizungumzia katika vipindi vilivyotangulia, na leo tutazungumzia Suratul Qadr. Ukitumia Suratul Qadr na ngaka inaondosha uchawi kwa haraka mno. Unafanya vipi? Chukua maji ujazo wa lita 1, halafu chukua kijiko kidogo cha ngaka tia ndani yake. Ukishatia ndani yake, acha ikae kama dakika 7 mpaka 9. Halafu baada ya hapo somea Suratul Qadr mara 25. Ukishasomea Suratul Qadr mara 25, kunywa na kujipakaa, inaondosha uchawi haraka mno. Tena ajabu ya Rahmani, wewe mwenyewe utastajabu kama ulikuwa unasibiwa na uchawi, kwa sababu uchawi ni kitu ambacho ukienda hospitalini unafanywa vipimo hawaoni tatizo, lakini wewe mgonjwa unaumwa kweli kweli, na ama tatizo likionekana sio tatizo lile linalokusibu au sio katika kiwango kile ambacho wewe unapata madhila. Inaweza kuonekana tatizo lakini kwa kiwango kidogo. Wewe umeenda kule umetatizika kweli kweli, lakini unaambia mbona inaonekana kama vile una UTI tu kidogo. Umeona? Kwa uchawi ni kitu hatari sana, na kawaida ya wachawi huwa wakimtupia mtu uchawi au wakimtegea mtu uchawi, baadaye huwa wanamtuma jini. Lengo na makusudio amvae ule uchawi uliompata aweze kuulinda ule uchawi. Na ndio maana watu wengi wanaenda sehemu mbalimbali kufanyia matibabu, lakini matibabu yanagonga ukuta. Kwa sababu gani? Kunakuwa kuna jini maalum ametumwa na yeye kuja kuulinda ule uchawi. Kwa hiyo ukitumia dawa za kupambana na uchawi, yule jini anazuia. Na ukitumia dawa za kupambana na jini, yule jini anatoka na kaa pembeni. Kwa hiyo unakuwa unatumia tu dawa za kupambana na jini, hali ya kuwa uchawi pia huko unaendelea kukusumbua. Kwa hiyo ndugu zangu, nakushauri na kukusisitiza, hebu tumia hii njia niliyokuelekeza, ngaka pamoja na Suratul Qadr. Utasomea mara 25, afu maji hayo utakuwa unakunywa na kujipaka. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hayo matatizo yataondokana na wewe, utakuwa umeagana nayo. Na vile vile ni kupe njia nyingine kwa wale ambao wanaotatizika na uchawi. Nakupa njia namna ya kujikinga na uchawi, kwa sababu wengine wanafanya matibabu wanapona, wakishapona lakini baadaye tena uchawi unawarudia, au mchawi anatupa tena uchawi unampata yule mhusika. Sasa nakupa njia nyepesi. Utafanyaje? Chukua ngaka. Ngaka unachukua kijiko kimoja kile cha chai, changanya na mafuta ya zaituni, au kama utapata mafuta ya ngaka changanya na mafuta ya ngaka, au kama utakosa mafuta ya ngaka utapata hata mafuta ya zaituni, changanya na mafuta ya zaituni ujazo wa robo lita. Ukishachanganya na mafuta ya zaituni, halafu somea Suratul Qadr mara 20, mara 15 kabla ya kulala.
Utachukua ngaka kijiko kidogo cha chai, mafuta ya zaituni ujazo wa robo lita, utatia mle, utakoroga, utachanganya, itachanganyika vizuri, alafu utasomea na Suratul Qadr mara 15. Ukishasomea, baada ya hapo kitakachofuata ni wewe utakuwa unajipaka kabla ya kulala. Ndugu yangu, hiyo ni simple na ni nyepesi, fanya hivyo. Hiyo ni kinga moja kubwa sana dhidi ya kupambana na wanga, wachawi, mashetani ama hasidi ambao wanakuwa wanakusumbua sumbua. Ukifanya hivyo, wewe utakuwa umeepukana nao hao wanga na wachawi, na pia hata mashetani ambao yanawasumbua watu wengi. Ni kushauri na kukusisitiza kufanya namna nilivyokuelekeza. Ndugu zangu, napenda nikuageni, tutaonana pia katika vipindi vijavyo. Lengo na makusudio, tunafanya huu mwendelezo wa hivi vipindi uwe mfupi mfupi, ili watu waweze kuelewa na waweze kuingia katika utendaji. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.